Gap ni kubwa la points 10.
Ndio.
Kiuhalisia when you talk about football, gap ni kubwa. Na huyu ambaye unashindana naye hana vitu vingi ambavyo anahangaika navyo.
Sahihi.
Amejikita kwenye kitu kimoja tu ambacho anahangaika nacho. Ukiachilia mbali hii mechi ambayo mfano imewekwa hapa ya Namungo, lakini kabla hiyo fixture mpya alikuwa anakaa siku 20 pasina kucheza mchezo wowote.
Kweli.
Wakati huo Simba ana michezo miwili tena nyumbani na ugenini Afrika Kusini.
Kweli. Ugenini.
Kwa hiyo huyu mwenye gap la points 10 bado anakuwa na muda mwingi wa kukaa, wa kujipanga na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hii tuseme kwamba inatoa 50-50 ya ubingwa. Ukitazama ingekuwa gap maybe labda point 3 ningesema sisi tutazana yani vyovyote wapi, lakini kwa points 10 na hali ya
Nakufa naye. Na pia
Kiuhalisia.
ushindani unavyotazama na ukitazama na Simba majukumu yanazidi kuwa mengi, kwa sababu kadri stage unaovuka mambo yanazidi kuwa magumu na akili inahamia huko, unajua.
sio aliyoshindana. Sahihi.
Kwa sasa hivi unaifikiria zaidi robo finali, unamngoa Orlando, ukifika nusu finali, can you imagine akili inahamia vipi kwenye hiyo michuano bado nusu finali.
Kuna manga pale.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ubingwa ni 50-50.
Na kingine pia Ahmed, kama hamjamuelewa katika ugumu hapo, ukiacha lile gap pia na mpinzani kutokuwa na shughuli nyingi.
No.
Lakini pia umesahau Charity. Come on.
Eh?
Ana charity nyingi sana mpinzani naye.
Eh? We rudi hapa wewe.
Wewe una kimeo.
Momo wewe.
Sports Arena.